Complex na leo hapa kulikuwa kuna mchezo wa Yanga Veterans pamoja na Simba Veterans, na nipo na mchezaji ambaye alitumikia Yanga Africans, Godfrey Taita. Mambo vipi?
Poa, kwema kabisa.
Wema? Bwana, upo mjini hapa hapa?
Tupo hapa hapa, si unajua watu tunafanya mambo yetu tena biashara zetu kwa hiyo.
Biashara wapi sasa hivi?
Tunafanya biashara zetu hivyo, si unajua bwana hapa mjini bwana.
Watu wanatakiwa wajue mashabiki wa Yanga wenye umoja ili wajue bwana Taita yuko wapi, hujamuongishe
Hamna.
au hapa hapa mitikasi tu.
Mitikasi tu.
Okay, mchezo wa leo ulikuwaje? Tumeona amekutana mafundi sana pale katikati pale, kina ulikuwa na Asmanidi Chuji, lakini kwa upande wa Simba walikuwa na Henry Joseph Shindika. Ugumu ulikuwa wapi? Lakini tumeona matokeo bila bila, lakini penalti imeweza kuibuka ushindi.
Ugumu ulikuwepo sababu si unajua unacheza na wachezaji wazoefu. Kila mtu anacheza kwa umakini.
Wakumbushe kidogo mashabiki wa Young Africans ambao hawakufahamu. Ulitumikia ile Yanga ambayo ilikuwa na nani?
Na Shedraki Msajigwa Fuso, sababu nimetoka Kagera nilimkuta Shedraki ndio mwenye namba yake namba 2.
Fuso pembeni namba 2 pale.
Nilivyokuja pale Yanga nilipambana mpaka nikachukua namba.
Lakini kuna muda kama mwalimu alikuswitch kwa anacheza midfielder.
Nicheza winga.
Winga.
Marehemu Santimbe. Ndio tunacheza mimi na Shedraki. Shedraki fullback, mi winga. Yeah.
Utofauti wa kipindi kile na sasa hivi uko vipi? Tunaona sasa hivi wachezaji wanapata platform kubwa sana. Wachezaji wanakuwa mtu ana mtandao wa Instagram, lakini nyie kidogo mambo yao hayakuwepo, lakini pia pesa wanalipwa nyingi sana, tofauti na kipindi kile mlikuwa mnalipwa pesa, lakini sasa hivi tofauti. Nini hasa ambacho unaweza ukawashauri, nini wakifanye ili waweze kufikisha ndoto zao juu kule?
Mimi kwa kushauri sasa hivi najua mpira ni hela. Na mpira sasa hivi una hela zaidi kuliko tulivyokuwa tunacheza sisi. Mimi na cha kwa shauri tu, wajitume tu. Unapolipwa hela ujitume kwenye mazoezi na klabu yako ifanyaje ujitume. Hilo langu hilo.
Wakati ule unatoka Kagera unajiunga Yanga, dau ilikuwa shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu.
Mimi nakumbuka kama sasa hivi Mwamnyeto yeye alikuwa ameweza kuvunja rekodi ya kuwa beki gari zaidi. Alitoka Coastal Union na kujiunga Young Africans. Kwako wewe pia, lakini ilikopo mchele ulikuwa mkubwa mkubwa hivi.
Hata hivyo sisi tulivyokuwa tulikuwa na marehemu Yusuf Manji, mbona tupo tunapata hela. Tofauti na sasa hivi imeongezeka tu.
Kwenye mechi ambazo mmeingia labda marehemu Manji alishakuweka mzigo wa maana ulikuwa shilingi ngapi?
Milioni 100.
Bwana, mnaambiwa milioni 100 hapa, pambaneni.
Pambameni anatoa mapema na anachukua kapteni Alubu Cannavaro.
Mechi gani ambao kumbukumbu kwako kwenye dabi ambazo zilizopita za nyuma?
Kagame na Simba. Kenneth Samo dakika ya mwisho ile.
Samoja ambaye mjana yule alipiga kichwa.
Mgana alipiga kichwa.
Wakati aliteleza mchezaji wa Simba pale.
Kevin Ndani. Yeah, hiyo ndo nakumbuka. Mechi ilikuwa ngumu sana. Yeah.
Wachezaji wa Yanga wa sasa hivi ambao wanacheza, mchezaji gani ambaye anakuvutia ukimwona kabisa unaona kwamba huyu yupo katika kama kwenye miguu yangu hii?
Kwa sasa hivi wachezaji wa Yanga wengi wote wananivutia sababu kila mtu anafanya kazi. Kila mtu ndio wale ulivyosema, kila mtu sasa hivi analipwa hela na kila mtu anacheza vizuri. Siwezi kumtaja mtu mmoja mmoja, wote wanacheza vizuri. Yeah.
Kwenye mchezo wa leo saa 4 Yanga wanahitaji matokeo mazuri ili waweze kukaa kwenye nafasi ya kuweza kujihakikishia kufuzu robo finali. Nini hasa ambacho unawashauri wachezaji ambao kama kwa sasa hivi clip hizi zikiwa hewani wanaweza kuzisikiliza na wakachukua maneno yao kama mkongo?
Kujituma tu. Wakijituma watapata ushindi. Yeah.
Mechi za Guinea hizi zinakuwa zina siri kubwa.
Ndio hivyo, unajua bwana mpe kupambana, mbona mara kwanza walipambana? Isishindwe leo bwana, lazima wapambane. Kila mtu afanye kwenye section yake. Kama namba 2 Kibwana Shomari anapambana, apambane. Namba 3 huku Boka apambane, apambane. Jobu apambane. Kila mtu kwenye idara yake anatakiwa apambane ili timu kuweka ushindi basi.
Mimi nikushukuru sana Godfrey Taita.
Pamoja sana.
Haina no.
Mungu awabariki.